Njoo, njoo.
Nini?
Kuna babu anakimbia huku mlima kweli.
Babu?
Njoo, njoo.
Eh? Jamaa, babu tena?
Njoo.
Babu. Babu. Wewe unawezaje kufanya mazoezi ukiwa mzee hivyo?
Nini?
Dawa babu. Tulikuwa tunachimba pale mizizi.
Umeambiwa na daktari unywe?
Ah.
Sio nzuri.
Si wenyewe madaktari.
Inaharibu figo. Figo haipatikani kirahisi. Na chanzo cha figo kuleta matatizo ni hii mizizi mnayokula. Nisikilizeni wajukuu zangu, hem twendeni kwanza niwape elimu hapa. Naona bwana. Mmesikia wajukuu zangu?
Ndio baba.
Unapopatwa na tatizo, nenda kalitibu tatizo, usiongeze tatizo kwenye tatizo. Utumiaji wa mizizi ni hatari kwa figo. Uvutaji wa sigara ni hatari kwa figo. Unywaji wa pombe kupita kiasi ni hatari kwa figo. Umeona bwana wewe?
Eh, baba.
Umeona bwana?
Ndio baba.
Kwa hiyo nyie acheni hivyo vitu kabisa bwana wewe. Figo inasaidia kuchuja sumu mwilini. Umenipata bwana?
Ndio baba.
Umeona bwana?
Ndio baba.
Mmeniona? Msitumie pombe.
Sawa.
Msitumie mizizi. Mmenielewa? Ukiharibu figo umekufa, wewe ni maiti mtarajiwa bwana. Umenipata bwana?
Ndio baba.
Umenipata bwana?
Ndio baba.
Sasa kwa ushauri, elimu na vipimo, fika viwanja vya Mnazi Mmoja tarehe 4 ya mwezi wa 6, kutakuwa na
Kilele cha Figo Marathon.
Na sisi Figo Marathon tunakwambia
Figo yako afya yako.